Kishindo cha awamu ya sita.
Nyanda za Juu Kusini, kanda yenye utajiri wa rasilimali nyingi za kiuchumi pamoja na sekta ya kilimo. Kishindo awamu ya sita, bado tuko katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini na sasa ni mkoa wa Iringa, mkoa uliofanikiwa kwa kiwango kikubwa kutekeleza zoezi la mfumo wa anwani za makazi. Mkoa wa Iringa umefanikiwa kuingiza kwenye mfumo zaidi ya anwani za makazi 320,000, huku wilaya ya Mufindi katika halmashauri ya Mafinga ikitajwa kuwa wilaya ya kuigiwa mfano kwa kutekeleza zoezi hilo vizuri na kwa uhakika zaidi. Dr. Linda Kasekwa ni mkuu wa wilaya ya Mufindi, anasema zoezi la mfumo wa anwani za makazi limefanikiwa kuboresha shughuli za kijamii na za kiuchumi ikiwemo sekta ya utalii. Lakini anawaonya wale wanaoharibu miundombinu ya anwani za makazi kuacha mara moja na kumtaka kila mwananchi kuitumia na kuitunza miundo mbinu ya anwani za makazi. Mimi ni Agnes Mbapu na hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Twende nikakupitishe uone utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa Februari 8 mwaka 2022.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hii inatusaidia katika mambo mengi sana kama taifa, lakini kubwa ukiachia mbali kwenye swala zima la maendeleo, lakini pia hata kwenye kupunguza uhalifu, kwa sababu tunafahamu pale kufahamu kwamba mtu fulani anapatikana eneo fulani inasaidia hata kutrace hata mahali pale ambapo uhalifu unatokea au kunakuwa na sintofahamu yoyote ya kuhusiana na makazi fulani. Lakini pia tunafahamu kwamba hii ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunafahamu watu wanapoishi ili pia kuongeza accessibility ya hawa watu. Na tunajua kabisa kwamba operation hii ya anwani makazi inatusaidia hata kwenye mambo ya kimaendeleo. Tunafahamu kwamba dunia sasa hivi inahama kabisa kutoka kwenda katika utandawazi, lakini pia digitalization. Kwa hiyo tunapofika hatua kama taifa tunafahamu kila mmoja alipo kwa maana ya eneo specific analopatikana kama makazi, inatusaidia hata kwenye swala la biashara za kimtandao. Tunafahamu kwamba baada ya utandawazi kuchukua hatua, biashara imechukua sura nyingine ya biashara ya mitandao, ambapo watu wanaagiza vitu tu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao na wanapatiwa, wanapelekewa mpaka eneo husika. Sasa inapokuwa inafahamika kwamba mtu anaishi eneo fulani, ni rahisi hata kwenye swala la delivery ya products hizo mbalimbali ambazo watu wanataka ku order online. Lakini pia tunafahamu kwamba kwa nchi za wenzetu zilizoendelea, huduma hizi za kijamii na maeneo mbalimbali makubwa yanafahamika kwa kutumia mitandao. Kwa mfano tunajua wengi tunatumia Google Map tunapoenda kwenye nchi za wenzetu. Lakini sisi kama taifa tumepata mfumo wetu wa NAPA ambao unatuwezesha kupata updated information ya maeneo ambayo yanatuzunguka. Kwa ni rahisi hata kwa mtu kujua kwamba hapa nilipo, kwa mfano, kituo cha afya kiko wapi kwa karibu, na au shule iko kwa wapi, ipo umbali gani. Hii inatusaidia sio tu kujua eneo linalofikika kirahisi, lakini pia hata gharama. Na ndio maana nikasema awali nilivyozungumzia swala la uhalifu, lakini pia na utapeli. Sababu unakuta mtu saa nyingine anatumia location, yuko location fulani, ukifika pale hayupo huyo mtu. Lakini tunapokuwa tuna updated information ya maeneo mtu anapokuwa anapatikana, inakuwa rahisi kuconfirm hata kwenye Google Map, kuingiza location na kujua kwamba kwa kutumia mtandao wetu huu wa NAPA na kujua kwamba hivi ile eneo kweli ni ofisi ya mkuu wa wilaya au ni shule au ni kweli hiki ni kituo cha afya, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kwamba watu wamekuwa wakitumia mitandao kwa ajili ya uhalifu. Kwa hiyo hii itatusaidia pia kuhakikisha kwamba miundombinu hii tunayoiboresha inaweka katika ramani za maeneo husika na upatikanaji wake unaonekana, hata mtu akiwa mgeni anajua namna ya kufika. Lakini tunafahamu wilaya ya Mufindi ni katika wilaya ambazo zina wawekezaji wengi wa kutoka nchi nje ya Tanzania, nchi za nje. Na hawa watu kutoka kwenye nchi zao wameshazoea kutumia teknolojia hizi za mitandao kufika mahali au kujua maeneo yanayowazunguka. Kwa hiyo kupata hili kama halmashauri ya mji Mafinga itatusaidia pia hata kuaccommodate hawa wageni wengi Ambao tunao katika wilaya yetu, ambao kwao walishazoea kutumia hii mifumo na wakija kwenye mifumo yetu hii ya manyo wanajikuta kwamba wanaboreka. Kwa hiyo tukijikuta kwamba tuna mifumo endelevu, tuna mifumo bora, tukijikuta kwamba tunaunga mkono hizi jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba Tanzania inahamia katika mfumo wa kidijitali, itatusaidia hata kuwafanya hawa wageni wetu wanaotoka sehemu mbalimbali kuwa comfortable katika wilaya yetu, lakini pia na kuwa na access ya huduma mbalimbali ambazo wangeweza kupata kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini pia kama kiongozi wa wilaya nimetumia nafasi hii pia kuendelea kuwaasa wananchi, kwa sababu tunafahamu kuna vitu vinavyotusaidia kuweza kuandaa hizi database, lakini tunafahamu kuna wengine wanaharibu miundombinu kama hii. Kwa mfano, vina vibao, watu wengine wanang'oa vibao kwa sababu mbalimbali, wengine sababu za kisiasa, wengine ni chuki tu, lakini wengine ni uharibifu kama uharibifu mwingine. Kwa hiyo nimechukua nafasi hii kuwaomba na kuwaasa kwamba zile alama ambazo zitatusaidia sisi kufikia hizi anwani za makazi zina umuhimu mkubwa na ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kwamba anazitunza, lakini pia anasimamia kuhakikisha hili zoezi linakwenda vizuri na kwa uhakika zaidi.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu.
Kwa halmashauri yetu ya mji Mafinga tunazo jumla ya anwani 26,765 na tunazo jumla ya barabara 809. Hiyo ni sawasawa na nguzo 1618, ni sawasawa na mbao elekezi 3200 na pointi hivyo. Na tunayo majengo, na kama mnavyojua majengo ni tofauti kidogo na anwani ya makazi. Majengo yako 42,000 na pointi hivi katika halmashauri ya mji Mafinga. Tumetekeleza vizuri anwani ya makazi kwa kujiandikisha vizuri na kusajili nyumba, kila kitu na anwani zote ni sawa sawa. Tumetekeleza kwa asilimia 126. Kitendo hicho ambacho ni kikubwa tumefanya sisi watu wa Mafinga. Lakini lazima turudishe tena shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu anwani ya makazi sisi Mafinga inatusaidia sana na mahali kwingine. Sisi kwetu ni jambo zuri kwa sababu linatufanya ukiwa hapa Mafinga unaweza kuona huduma zote zilizokuwa zimesajiliwa. Kuna jambo labda mtu ameugua ghafla nyumbani, lakini kupitia program tumizi au tunasema application program tumizi, unaweza mtu anayetoka hospitali akija na ambulance anaweza akamfuata mgonjwa pale alipo kwa kufuata program tumizi, na akiwasha program tumizi ambayo kila mtu anaweza akafanya akaingiza kwenye satellite. Kuna namna ambavyo unafanya inakuelekeza moja kwa moja, itakucholea kilomita ambazo wewe unapaswa kwenda au namba ya nyumba ambako unatakiwa kwenda. Faida zake ni nyingi, na sisi hapa Mafinga mji karibu huduma zote muhimu tumeziingiza kwenye mfumo. Nenda kwenye zahanati, nenda kwenye masoko, kwenye vituo vya afya, nenda kwenye kila sehemu tumeweka maeneo ya starehe, viwanja na kila kitu tumeviweka vizuri. Kwa hiyo utakapofika Mafinga hapa kwa kutumia application hiyo ama program tumizi utafaidi kwa sababu kila kitu kiko ndani ya mfumo wetu. Sisi halmashauri ya mji Mafinga, kwa niaba ya wenzangu kamati, kwa niaba ya wilaya, sisi tutarudisha tena shukrani zetu kwa mbeba maono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio aliyobeba maono na kuleta hiyo milioni 191 ambayo itusaidia moja kwa moja kwenda kuanza kusajili na kuingiza taarifa mbalimbali kwenye mfumo. Na halmashauri ikaunga mkono ikatoa milioni 232.6, jambo ambalo ndio lilotufanya tukaweka miundombinu. Sisi hatuna cha kusema, lakini ni kuendelea kumshukuru Chifu Wangaya mwenyewe ambaye alibeba maono haya. Sisi changamoto zetu ni chache ambazo nyingi ziko ndani yetu, lakini kubwa sana changamoto tuliopata ni maeneo makubwa kwa wale watendakazi ambao ni wenye viti na watendaji. Kuna mitaa mingine ni mikubwa kiasi kwamba wakati tunafanya hii kazi ya kwenda kusajili mitaa na kuingiza taarifa mbalimbali kwenye mfumo, inakuwa inamuia vigumu mtendaji mmoja peke yake au mwenyekiti mmoja kwenda kwenye mtaa mkubwa kama Ivambinungu ambao ni mtaa mkubwa sana, ambao huo mtaa ni sawasawa tuna kata moja, ambao mtaa una barabara nyingi, mtu mmoja anakuwa anashindwa. Changamoto nyingine ni za kawaida, lakini watu hawatunzi miundombinu ambayo imewekwa. Rai yetu tunaomba wananchi watunze miundombinu, vibao elekezi wavitunze, watunze mabomba Na wakiona kuna tatizo lolote katika mabomba na mtu anaharibu vibao elekezi, ni vizuri kutoa taarifa, na ni vizuri maafisa watendaji waliopata elimu leo wakaendelea kutunza mitaa, wakaendelea kusajili kwa mujibu wa utaratibu uliopo.
Tangu tumeanza mfumo huu tumefanikiwa kukusanya anwani zaidi ya 328,209. Hizi ni anwani ambazo zimekusanywa na zipo kwenye mfumo tayari kwa ajili ya kuwasaidia wananchi na wageni wanaofika katika mkoa huu kufika kwenye maeneo wanatarajia kupata huduma zao bila kikwazo chochote. Tunashukuru uongozi na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa hii ya kutambua maeneo yetu kiurahisi kutumia mfumo huu wa NAPA. Na pia mafanikio mengine mengi ambayo yanapatikana katika mfumo huu wa NAPA ni kuwasaidia wageni wanaokuja katika swala zima la utalii kuweza kufika kwenye maeneo ambayo wanataka kufanya utalii bila kupata uongozi ama kupata guide watakao kuwa wanawasogeza maeneo husika. Zaidi sana wao wanatumia mfumo huu kwa ajili ya kuwafikia maeneo haya. Lakini pia ametusaidia sisi kupokea watalii kwa kujua location halisi za hizo fursa za utalii, lakini pamoja na fursa zingine za kibiashara ambazo zinafanyika. Kwa wetu pia una maeneo mengi ya kilimo cha miti. Kupitia mfumo huu unaweza ukatoka eneo ulipo moja kwa moja ukampata mteja wako na ukanunua bidhaa yako ya mbao bila tatizo lolote. Sisi kama Wanairinga tunasema tunashukuru sana na tunaamini kwamba anaendelea kutuamini, ndio maana ameleta timu hii ya kufundisha ngazi ya chini kabisa ili na wenyewe wapate kuelewa kwamba yale mambo waliokuwa wanafanya pamoja na sisi wataalamu tuliokuwa tunakwenda kufanya nao ni mambo ya kitaifa. Kwa hiyo ni swala kubwa sana kwenye nchi yetu na hususan mkoa wetu wa Iringa. Jamii kukubali kwa haraka mabadiliko haya ya kiteknolojia na kupata uelewa na kuingia kwenye mabadiliko haya. Mara nyingi tumekuta vibao vimeng'olewa ama kwa kutokuelewa watu wameharibu hii miundombinu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na wanaelewa. Sasa hivi uharibifu sio mkubwa sana.
Samia Suluhu, kiongozi wetu, yuko hodari imara, rais wetu Mama Samia Suluhu.
Tumefanya kazi anwani ya makazi 80% yamkini kwamba tumefanya hii kazi kwenye mtaa wangu. Nina wakazi, nina kaya 1417 ambazo zimefikiwa kwenye habari ya sensa. Changamoto iliyopo kwenye mtaa ni kubwa kwa sababu mtaa wangu ni mkubwa sana, sio kidogo. Unapozungumzia 1400 hizo ni kaya, ni nyumba, lakini ndani ya kaya hizo kuna nyumba ambazo zinakaa ikawa ni zaidi. Ukifanya sensa ya kawaida kwenye kaya kama kaya tuna kaya 2227 ambazo zinatoka kwenye kaya 1417. Habari ya vibao hivi inawekwa kwa ajili ya kuelekeza wananchi wanaotoka sehemu mbalimbali na wakazi pia. Wengine wanaishi lakini hawajui wanaishi mtaa gani. Kwa wakiulizana mawili matatu kana kwamba anaishi Ibambinungu kata ya Boma, anamuelekeza kupitia vibao. Vibao vimekamilika lakini kwa asilimia chache, kwamba bado tuna uhitaji. Baada ya kupata hivi vibao, wakazi wamepata ufahamu na uelewa umuhimu wake. Barabara zilikuwa zijafunguliwa, kwa sasa barabara nyingi zimefunguliwa lakini hazina vibao mpaka sasa. Ambapo tunashukuru sasa kwa zoezi hili ambalo linaendelea kwa sasa kwamba tuna uhakika wa kufikia asilimia ya mkini 100 wale ambao barabara zilikuwa hazipitiki sasa wamezifungua kwa ajili ya kuendeleza kuweka anwani ya makazi ndani ya mtaa. Mtaa wangu umepimwa wote na una barabara zinazopitika wote. Lakini changamoto ambayo inakuja ni kwamba ni mtaa ni mkubwa, haikuwa rahisi kwa zoezi lile la operation kwa haraka kufikia watu wote. Lakini kwa sasa tunajua tutawafikia kwa sababu tumepata namna gani tuwafikie wananchi ili wapate hii huduma. Huduma kwetu ni ya msingi, na ukizingatia mtaa wangu upo katikati ya halmashauri ya mji wa Mafinga, lakini uko ndani ya Ofisi za wilaya ziko kwenye mtaa wangu, vituo cha polisi kiko kwenye mtaa wetu, Ikulu iko kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo ni huduma muhimu sana kwenye mtaa wangu kwamba kwa ajili ya kuboresha anwani ya makazi. Changamoto ambayo ipo tunayoiomba kwamba changamoto ipo kwa wananchi kwamba vibao vimeweka, lakini vilivyo vingi wengine wanaviondoa kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini tuna kazi kubwa ya kutoa elimu kwa wananchi kuvilinda na kuvitunza hivi vibao ambavyo tunaviweka kwa ajili ya umuhimu wa sasa na wa baadaye. Kwamba akishatoka sasa nataka tuanze kazi ya sisi wenyewe kuhamasishana ni namna gani tunahakikisha kibao kile kinakuwepo kwa ajili ya mahitaji maalum ambao kama sensa ilivyofanya pamoja na anwani ya makazi ili kuboresha huduma za msingi kufikiwa kwa urahisi.
90% kumekamilika. Kuna baadhi tu ambao zile nyumba tulikuwa hatuwakuti wenyewe kwa ajili ya kutoa taarifa, hizo ndio tunaendelea kukamilisha. Lakini zoezi lenyewe watu wameanza kuelewa kutokana na elimu tunayowapa kila wakati, lengo la anwani za makazi, kwa sababu baadhi ya huduma ambazo watu wanafikiwa kwa sasa ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa mfano, mtu anaweza akatoka na pikipiki mjini, yani kwa maana bodaboda, anamwelekeza mtu afike kule kwake, anafika kwa namna ya barabara kwa sababu zina majina, lakini pia namba za kwenye nyumba. Kwa hiyo huduma inamfikia kwa wakati. Tofauti na kule miaka ya nyuma huko tulikuwa tunapata tabu sana, kwa sababu unaweza kumuelekeza mtu hata dereva taxi anahangaika sana. Kwa hiyo zoezi liko vizuri, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zoezi la anwani za makazi.
Sasa hivi zinasaidia sana na wale wageni wanaokuja katika mtaa wetu huu. Kama na ndugu yake ameshampigia simu, utanikuta kwenye mtaa fulani umeandikwa namba fulani, anafika kwa urahisi, sio kuanza kutusumbua tena sisi wenye viti kuja kuniuliza mimi, unakuwa ni rahisi. Kitu ambacho kwa kweli cha changamoto ambacho mpaka sasa hivi tunachogombana nacho, kwa sababu mtu anaweza kafika katika mtaa huu alafu kuja kujitambulisha kwa sisi viongozi wenye mtaa inakuwa ni ngumu. Pale anapokuwa na shida ndio unakuta sasa na watafuta viongozi wa mtaa, shida ambayo imemleta sasa nataka tumsaidie. Kwa hiyo ikiwa mimi mwenyekiti huwa najitahidi sana kumhoji, umefikia nyumba ya nani na hiyo nyumba inaitwa namba yake ni namba gani? Kama hajanitajia hizo namba huwa namrudisha, nasema urudi tena uende kaulize mtaa uliofikia, hiyo nyumba imeandikwa namba gani ambayo ulipofikia. Kwa hiyo tunafanya hivyo na anarudi, ndio naanza kumtimizia shida yake aliyokuja kuniomba mimi. Changamoto saa inayokuja inakuja kwa hao wenzetu ambao wanatengeneza barabara, waking'oa zile mbao zetu mlizowekea namba hawarudishi, yeye anaendelea tu kufanya kazi yake. Naona hata sasa hivi tulivyopita pale mmeona kuna ubao ambao wamekuletea barabara pale tayari wamesha udondosha, lakini hawajarudishia. Na tukienda mbele tena hapa kuna mtaa ambao kibao kimeandikwa Makete. Kile kibao ni muda mrefu, nacho ni watu wa barabara walikiangusha, lakini hivyo watembelea wananchi wakasema ni hao wanaotengeneza barabara. Mimi nikitegemea labda ni watoto wao, labda walikuwa wanacheza wafanya, lakini walikataa wakasema hapana mama, ni hao wanaotengeneza barabara ndio walioliangusha. Kwa kweli ndio changamoto ambayo ipo, watu kwa kuharibu miundombinu za barabara yetu. Hilo ndio naomba sana nyinyi wenyewe mkiwa viongozi mjaribu sana hao wenzetu wanaotengenezea mabarabara wawe makini sana kwa ajili ya vibao vilivyowekwa barabarani, kwa sababu wakifanya hivyo na huyu mwananchi ambaye haelewi maana ya kibao ni nini, na yeye atachukulia kama ni rahisi.
Huko nyuma tulikuwa kama yani hatuna anwani ya makazi, ilikuwa ni shida kidogo kufikika sehemu husika, lakini kwa sasa hivi tuna anwani ya makazi. Nafikiri sasa hizi wananchi wamefurahi zaidi, sababu mtu anaweza akawa mgeni katika mtaa ule kufikika, lakini sasa hizi unaweza ukamwelekeza fika, nenda barabara fulani na nyumba namba fulani, anafika kwa urahisi zaidi. Nafikiri ni uhamasishaji zaidi kwa wananchi, ili kwa sababu wananchi walio wengi wameelewa zaidi hii anwani ya makazi. Huko nyuma alikuwa anapinga, lakini kwa sasa hivi nafikiri wameelewa zaidi. Nafikiri tutaendelea kwenye uhamasishaji zaidi.
Kanyaga twende kanyaga, Tanzania isonge mbele, Rais wetu.
Tunashukuru kwa serikali ilivyochukua hatua kutuwekea vibao hivi, inatusaidia mahali pakubwa sana.
Mfano kama vile ndugu zetu ambao wanatoka vijiji vya jirani hata mbali zaidi mikoani, basi wakifika mitaa hii wanapata kujua mtaa wanaoelekea kwa sababu ya vibao walivyotuwekea kama serikali. Tunashukuru kwa msaada huo ambao umejitokeza. Serikali imeleta changamoto kubwa ambayo kwa sisi inatufanya tuwe watu ambao tunaenda sawa na kazi ya ujasiriamali wetu. Awali ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu mtu akifika maeneo ya stendi ukimwelekeza stendi ushuke ndipo unitafute, basi unakuta kuna changamoto ya kujua mahali alipo. Lakini kwa sasa mtu akisha kuwepo tu, akishafika stendi kwanza akishasema bwana niko stendi, unamwambia angalia kibao kinachoelekeza mahali fulani unapotaka kufika, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo hiyo imetupa sisi urahisi mkubwa sana wa kazi zetu pia kwa hapa mjini.
Zoezi la anwani za makazi kwa nchi yetu limekuwa na manufaa yafuatayo. Moja, imetambulisha sasa kwamba Watanzania tunakuwa na anwani zinazotutambulisha, na hii faida kubwa ni kwamba hata masuala ya kufahamiana, kushirikiana, kutambuana na usalama wa raia na mali zao, tunaamini kwamba ni jambo ambalo limezingatiwa na serikali yetu. Na kizuri zaidi katika anwani hizi za makazi, hata maboresho ya mitaa yetu sasa. Tulizoea zamani unajiandikisha tu kwamba mimi natoka PO Box Mafinga, anwani kadhaa, lakini sasa unataja barabara, unataja mtaa unaokaa. Kwa njia hiyo inajenga utambulisho wa Mtanzania. Tuko katika uchumi unaoendelea, na changamoto kubwa ni kwamba barabara zetu hazijaboreshwa sana. Kwa hiyo kwa njia hiyo hata makazi yetu hayakupangiliwa katika mpangilio ulio mzuri sana. Tunashukuru Block D kwa Ivambinungu ni eneo ambalo limepimwa na mamlaka ya serikali za mitaa, kwa maana ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wetu umepangwa vizuri, lakini maboresho ni barabara na huu utambulisho wa nyumba hadi nyumba. Tunaamini kwamba nyumba zinazoangaliana ndio ujirani mwema wa Tanzania. Kwa hiyo hata tunapozungumza changamoto ya mahusiano, ni vema sana tusisitize mitaa hii tuwe na mahusiano ya jirani, kwa maana kwamba nyumba zinazoangaliana ndio jirani mwema. Kwa hiyo pamoja na serikali kutuwekea majina ya barabara na namba za nyumba, lakini bado barabara ziboreshwe katika mitaa yetu.
Umuhimu wake mkubwa kiukweli, mimi kama mkazi, kwanza vinatusaidia kufika eneo sahihi kwa wakati. Na hii inasaidia sio tu kijamii, inasaidia nyanja mbalimbali. Hata kama kuna mgonjwa ni rahisi kuwaelekeza watu wa afya unapatikana barabara gani, nyumba namba ngapi. Kwa mfano mimi ninapatikana barabara ya Makambako nyumba namba 10. Kwa hiyo nikimwelekeza hata mtu wa bodaboda au yoyote kuna dharura, ni rahisi watu kufika kwa sababu ya vibao. Lakini pia umuhimu wake mkubwa, inamfanya mtu hata kama ni mgeni asipotee hayo mazingira. Kwa hiyo ni rahisi kufika, akiwauliza watu nionyesheni barabara ya Makambako ni rahisi, nionyesheni nyumba namba 10 ni rahisi kumleta. Lakini pia mimi nilikuwa na ombi au na ushauri kwa serikali. Jambo hili ni la muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo ni vizuri sana hili jambo likawa linafanyiwa uhakiki mara kwa mara, kwa sababu wakati mwingine kuna wakazi wengine nyumba zinaongezeka, watu wanaendelea kujenga nyumba. Kwa hiyo pale mlipoweka namba, pembeni yake palikuwa pana kiwanja, mtu mwingine amejenga na nyumba haina namba. Kwa hiyo vizuri kukiwa kunafanyika uhakiki wa mara kwa mara, inaleta umuhimu wa kujua ongezeko au kama kuna jambo la kurekebisha. Nadhani hili litatusaidia sana kama wananchi, serikali ikitusaidia.
Ya furaha. Tanzania ya Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania ya furaha yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kishindo cha awamu ya sita.